Refresh.
And kutoka Rooftop Entertainment we have Petit Money Wakuache, meneja anayesimamia kazi za wasanii kama Country Boy, Mira and the rest. And according to upepo unavyoenda kuhusu msanii wa hip hop NIKKI MBISHI kuwazungumzia Country Boy and Moni Centrozone kuhusu uwezo wao mdogo kwenye muziki and stuff like that, Petit ana lipi la kuzungumza akiwa kama kiongozi wa wasanii hawa?
Unajua hizi issue za NIKKI MBISHI hizi nimezisikia sikia, lakini ni Kante aliponipigia simu yani kuniambia kwamba NIKKI MBISHI hivi na hivi ameongea nini, na nilivyoona mimi mwenyewe nikaona brother vipi, mbona anakuwa na feri? Brother kiukweli alikuwa na feri kwa sababu anaona kabisa vitu huwezi kuhate watu ambao wanaofanya vizuri mzee. Yaani hata ukimhate mtu anayefanya vizuri still yeye atazidi kupendwa tu. Kwa hiyo mimi sioni, kwa sababu sio ni mara ya kwanza Nikki yani kumzungumzia ni Country, kashamzungumzia ni zaidi ya mara mbili au mara tatu au mara nne. Kwa hiyo mimi naona kama Nikki sijui ana jealous au sijui Nikki anatamani abadilike awe Country Boy yeye, sielewi yani, kwa sababu mtu ambaye anakufuatilia sana hujua anakuwa anakuchunguza sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi naweza nikwambia Nikki tu akiamka kitu cha kwanza anaingia kwenye account ya Country Boy anamwangalia, umeona? Na ndio maana namzungumzia, kama angekuwa amfuatilia asinge mzungumzia. Kwa hiyo mimi I'm so proud kwa swala hilo yani. Nakuwa nachukia sana. Yaani sipendi sana. Na ndio maana hata mimi Nikki yani kama ni brother yangu hatuna mazoea hivyo, ila naambia aangalie sana maneno yake yani mengine anayoongea, au asipende kuwaonea tu madogo, kuwazungumzia tu madogo, mara hivi mara hivi mara hivi. Kama anajiamini basi atuzungumzie na sio kubwa, ili yani tujue tunamalizana vipi kiume yani.
Na vipi kuhusu maneno yanayoendelea mitandaoni kwamba wewe na mke wako Esma Platnumz hamko sawa, seems like kuna tofauti kati yenu. Kuna ukweli wowote kuhusu rumors hizi?
Kwanza unapozungumzia tofauti kwenye maisha ya mahusiano au maisha ya ushikaji, maisha ya kazi, vitu hivyo ni kawaida tu kutokea. Umeona? Lakini mimi sijawahi kulizungumzia au hata yeye hajawahi kulizungumzia. Kwa hiyo kama tungekuwa tuna kitu yani kama hicho ndani yetu, umeona, kwa sababu mimi sikijua ni hicho kitu yani kama mimi, kwa sababu yani mimi naona tu niko sawa, tuna familia. Sioni kama kuna tatizo au yani sioni labda nini, ila najua watu kwenye mitandao tu kuongea ni kawaida yao, ni kila siku. Umeelewa bwana? Kwa hiyo usifuatishe mambo ya mitandao sana, ni sometimes unajaribu kufikiria, sio ni kila kinachoandikwa ni cha ukweli, kuna vingine ni vya uongo.
Refresh.